Namshukuru Mungu kutujalia afya njema na taasisi ya Miraji na Alif Tanzania kutukumbuka na sie walemavu. Allah amzidishie yeye na familia yake.
Tunashukuru sana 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 kweli. Sasa hivi kutokana na kipindi cha korona, hali imekuwa ngumu, riziki imekuwa haipatikani, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na riziki tuliyopata leo.
Kila mtendaji katika serikali hii, ukianza kwa waziri, ukija kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji mbalimbali, makatibu wakuu, manaibu wa katibu, wote wamekuwa mstari wa mbele katika kusaidia namna gani jamii itafikiwa iweze kutatua matatizo yake. Ukianza na Paul Makonda, mkuu wetu wa mkoa, wakati wa mafuriko hapa, sisi kama taasisi tulikuwa hatujui nani hana kitu gani, lakini Paul Makonda akatusimamia, akatupa watendaji wake, tukawafikia mmoja baada ya mmoja kumpa kila anachokihitaji. Lakini vile vile kuna wakati hapa tulikuwa nagawa tende, naye vile vile mkuu wetu wa mkoa akatusaidia kwa ajili ya kuzifikisha kwa walengwa. Naye vile vile mstahiki meya, mashallah, saa zote wakati wote tuko na wewe. Lakini vile vile wanatuhamasisha, bana Arifu, bana sehemu fulani, bana watu wanataka kitu fulani, twende. Juzi umenipeleka katika shule hapa, tukapeleka vifaa. Umenipeleka si wapi huko ndani ndani huko, mpaka gari kanasa. Mpaka ile gari ilikuwa inapakia mzigo ikashindwa, tukabidi tufaulishe mzigo machokoroni huko ndani ndani. Huyu bwana huyu. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano kwa kweli imefanya jitihada kubwa sana. Rais Magufuli ameipanga serikali vizuri kabisa, kila mtendaji anawajibika. Tulikuwa na chinja ng'ombe hapa, waziri wa ulinzi amekuja hapa kusimamia, akatupangia pale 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 Dr. Hussein Mwinyi. Lakini vile vile tulikuwa nagawa vijasiriamali, akaja ambaye sasa hivi ni mheshimiwa waziri wa nani wa mazingira, Mheshimiwa Zungu, naye akaja hapa akaipanga ilala yake, akanambia huyu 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 huyu. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, katika mikoa mbalimbali kuna watendaji wetu wa Miraaj Tanzania wanagawa futari, wanagawa tende, wanafanya kazi na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Kulitokea mafuriko hapa katika mkoa wa Lindi, tukaenda pale pamoja na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa Lindi mjini pamoja na mkuu wa wilaya wa Kilwa, tumegawa nao vifaa vyote kwa walengwa. Sisi kama sisi tungeenda kichwa kichwa, tungeenda kwa hapa watu sio, lakini wao wanajua huyu anahitaji hiki, huyu tayari hiki, huyu hiki. Hii corona ilivyotokea hii, anga zote zimefungwa duniani kote, anga imefungwa, viwanja vya ndege vyote vimefungwa, ndege kubwa kubwa kama Imarati, Qatar, si kitu gani, zote zimesimama. Lakini kwa kupitia serikali yetu ya awamu ya tano, alhamdulillah, tunawashukuru sana watendaji wa serikali, wamefanya jitihada, wamepigana mpaka wakatufungulia anga, mpaka wakatufungulia viwanja vya ndege vya Pakistani, wakatufungulia viwanja vya ndege vya Oman, na hapa Tanzania vile vile Dar es Salaam hapa wakatufungulia hapa. Tumeweza sisi kukodi ndege, taasisi yetu ya Miraaj Tanzania, tukapanda kutoka Pakistani tukafika mpaka Omani, tukachukua Tanzania waliokuwa wamekwama Oman, tukaja nao mpaka hapa Tanzania Dar es Salaam. Tumeshuka saa 12:30 jioni siku ya Jumatatu. Hii yote kutokana na watendaji wa serikali wamekuwa makini, wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Sisi hata kama tungeweza kukodi ndege ngapi, lakini kama anga haijafunguliwa tutapita wapi? Na ndege Sheikh wa mkoa mpaka iweze kufika hapa inabidi zile anga zote zile, kama inapita Ethiopia ifungue, Somalia ifungue, si wapi ifungue, wote waruhusu, ndio inaweza kufika hapa. Kwa kazi kubwa imefanya serikali. Na hivi sasa hivi baada ya sisi kufika hapa, vile tumeweza kuwasafisha Wapakistani wale mashekhe wetu waliokuja kwa ajili ya tabligh 89 wamepanda ndege hiyo wakarudi Pakistani. Lakini vile vile Wapakistani wengine ambao walikuwa wamekuja katika shughuli mbalimbali nao vile vile wamepanda ndege hiyo. Kwa hiyo takriban watu 124 wameondoka. Hawa watu wote wamekwenda makwao, wameenda kufurahi kiasi gani kwenda kujumuika na familia zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu dua ngapi wanapata watendaji hawa wa serikali? Rais Magufuli anapata dua ngapi? Kwa hiyo ndugu zangu, kweli kazi inafanyika nzuri sana. Na sasa hivi bado sisi tuna wageni wengine masheke ambao wanafika 107 wa kutoka India. Tuna masheke kutoka Jordan 6 ambao wote hawa wanatakiwa tuwasafirishe. Sasa hivi shughuli inaendelea kwa ajili ya kuratibu namna gani na hao vile vile tutawatuma. Serikali ya India imezuia kidogo kupokea Wahindi wanaotoka Afrika mpaka baada ya wiki 2, kwa sababu utaratibu wa karantini pale haujawa sawa sawa. Wanapokea kutoka Europe, wanapokea kutoka Asia, lakini itakapofungua tu hawa serikali yetu ya awamu ya tano itafanya utaratibu wa kuwasafirisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba sana tuombee dua viongozi wetu wa serikali kwamba wao wako pamoja na sisi wakati wote tunapotaka sisi msaada kutoka kwao. Hawa wageni wote wa tablighi wanaokuja wanasaidiwa na wahamiaji, wanapata vibali, lakini vile vile wanaokwenda katika mikoa, wanakwenda katika wilaya, wanasimamiwa na wakuu wa ulinzi na usalama, wanafanya kazi yao vizuri na wanarejea vizuri bila tatizo lolote, wanawasimamia katika kila hali. Tuombe dua Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanikishe zaidi na zaidi, taifa letu liweze kusogea mbele. Na mwisho ni waombe taasisi kama zetu, Sheikh Kishki mashallah tuko naye na matunda yameonekana mpaka Mheshimiwa Rais amekwenda katika shughuli yetu ya mashindano ya Qur'ani mwaka jana. Tuombe taasisi kama zetu ya kama Sheikh Kishki kama yetu, namna tulivyokuwa tunafanya kazi pamoja na serikali, wengine vile vile wafanye hivyo hivyo. Kufanya kazi wewe peke yako huwezi, utakuja kufanya tofauti. Kwa tujitahidi tuungane na serikali, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kwenda mbele, jamii tuweze kuipeleka, tuitoe katika sehemu moja kuipeleka katika sehemu nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe, atuafikishe na atuwezeshe.